Peter Wilson. Mume wangu alikuwa ni marehemu Peter Wilson Membe aliyekuwa mzee wa usharika. Nilipata changamoto ya stroke mwezi wa 11 tarehe 20. Stroke ile nikaenda KCMC, wakanipima, nikaonekana kwamba valvu yangu moja haifanyi kazi. Kwa hiyo niliandikiwa niende Jakaya kwa ajili ya matibabu zaidi. Siku ya kwanza kabla sijaondoka nilikuja hapa madhabahuni nikatoa sadaka, nikamwomba Mungu anitangulie katika hiyo safari. Nilienda KCMC ule ile Muhimbili ule mwezi wa 12 mwanzoni, wakanipima, ikaonekana kwamba valvu ile inatakiwa ibadilishwe, itolewe iwekewe valvu nyingine. Wakaniambia nirudi mwezi wa kumi na mwezi wa kwanza tarehe 5. Nikarudi mwezi wa tatu, mwezi wa kwanza nilipofika wakakuta damu imekuwa nyepesi zaidi, wakanilaza. Nikiwa kule odini nikakaa siku 3. Siku ya 4 wakapita madaktari wakasema tutakufanyia operation kesho kutwa. Akaja daktari ambaye ndio aliyekuwa ananitibu mimi, nikamwambia nimeambiwa nitafanyia operation siku ya Alhamisi. Akaniambia nani akufanyia wakati mimi sijatoa taarifa ya wewe kufanyiwa operation? Akaniambia sasa nakupa discharge uondoke odini wasikukute. Nikaondoka nikarudi nyumbani, nikarudi Moshi. Nikaenda mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu aliponiangalia akaniambia hapana, nenda urudi, nenda nitakupigia simu uje. Nikaja nikakaa kwa ule mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, akanipigia simu akaniambia mama, ile operation tunaifanya lini? Nikamwambia mimi nakusikiliza daktari, ukiniambia hata kesho mimi nakuja. Akaniambia basi njoo wiki ya mwisho ya mwezi wa tano. Mwezi ule wa tano nikaja. Siku hiyo nimekuja nikakuta kuna ile sadaka ya kuchangia ile mifuko ya simenti. Nikiwa nimekaa pale mchungaji anasema jamani, njoo uahidi nikushike mkono. Nafsi yangu nasema ah, kwani kuna haja ya kwenda kuahidi pale, mimi nitaleta tu sadaka. Lakini ikawa nashindana na nafsi yangu. Mwisho wake nikashinda, nikasema ngoja ninyanyuke tu. Nikaja nikatoa ahidi nilichoahidi, mchungaji akanishika mkono, nikaondoka. Nikawa nasafiri ile wiki ya mwisho ya mwezi wa tano. Nikaja hapa siku ya Jumanne, nikasali hapa, nikatoa sadaka, nikamwambia Mungu, naomba unifanye kuja kushuhudia mbele ya madhabahu yako. Nikaondoka.
Wazee, ni kazi yenu ya kuwalezi hawa.
Nikaondoka, nikaenda kukata tiketi siku ya Jumatano, nikaenda Dar es Salaam. Siku ya Ijumaa nikaenda kliniki, nikaenda hospitali. Daktari nikafika akanipa sindano za kuchoma ili damu iwe nzito wakati wa operation, damu isitoke tena, maana daktari wanazifahamu. Nilipewa sindano 10 nikaanza kuchoma wakati naendelea na vipimo vingine. Nilipima vipimo vyote, ikabaki kipimo cha meno. Nikapima meno, meno yakaonekana yako salama. Ilikuwa siku ya tarehe 10 ya Jumatatu. Nilipopima meno nikampigia daktari, nikampigia picha kile cheti nikamtumia, akaniambia njoo huko wodini utanikuta. Nikapanda wodini nikamkuta, akaniambia nakulaza leo siku ya Jumatatu, Jumanne nikufanyie operation. Nikamwambia sawa. Nikapewa zile fomu za kusaini kwa ajili ya kuingia kwenye operation. Nikamaliza, akaniambia sasa hizi fomu utajaza ukiwa wodini, alafu utawapa wale manesi wa wodini, lakini kabla hujaenda kufanya hiyo kujaza hizo fomu, nenda kwanza kafanya tena kipimo cha echo. Nilienda kufanya kipimo cha echo. Wakati niko kwenye kipimo cha echo, daktari anayepima akaniambia, mama, una ile echo uliyopima mwanzoni? Nikamwambia ninayo, nikampa. Akaendelea kuiangalia, baadaye akaniambia kuna ripoti naandika, nitampa, utaenda kujadili na daktari wako. Mimi nikajua labda ugonjwa umeshakuwa mkubwa zaidi, kwa hiyo hali ni mbaya zaidi. Nikapokea ile karatasi nikampelekea daktari. Daktari akaiangalia, akaniangalia, akaiangalia, akaniangalia, akaniambia, mama, ulisali sana. Nikamwambia daktari, kwa nini unasema hivyo? Akaniambia, mama, valvu yako inafunguka, utafanyiwa tena operation.
Wow. Hayo makofi hayatoshi mtu aliyepona kitu.
Na kwa sababu nilimwahidi Mungu mbele ya madhabahu kwamba nitakuja kutoa ushuhuda, na ndio nilichokuja kutekeleza leo. Namshukuru Mungu.
Makofi tena kwa Bwana Yesu. Huyu Mungu aliyekuponya katika hali ngumu namna hiyo, huyu uliyemtolea sadaka aendelee kupigana na wanaopigana na wewe, akupe haja ya moyo wako. Kisu cha operation kikae mbali na wewe. Wewe kazi yako ni Bwana siku zote za maisha yako katika jina la Yesu. Pongezi sana. Labda niseme maneno mawili. Unajua nia yako inaweza ikakufanya ukapokea muujiza wako. Maana aliwekeza nia, Mungu akiniponya nitasimama ni mshuhudie. Hiyo nia tu Mungu akiiona anaachilia uponyaji. Sasa uponyaji wake umeingia. Yaani anafurahi mpaka analia. Haya machozi si ya furaha eti mama? Ni ya furaha. Ninatamani kila mtu awe na machozi ya furaha kwa kumtegemea Bwana. Na yeye ameng'ang'ana na madhabahu. Na nini? Na madhabahu. Ameng'ang'ana na madhabahu. Na nimekuwa nikisema madhabahu hii sasa inajibu sana. Na inajibu mambo mawili. Inajibu kuharibu, inajibu kuinua. Ukija hapa vibaya utapokea laana zako. Ukija hapa sawa sawa, pokea baraka zako. Amen. Mungu akubariki mama mwalimu. Kisu hakitapita tena. Wewe endelea kumsifu Mungu. Watoto hongereni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Jamani, hayo.